Zunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
So tunaendelea pale pale tulipoishia. Niko na mshauri hapa wa ajabu, lakini sio Mungu mwenye nguvu, ni mtu wao wa karibu. Nikitaka kidogo nifahamu ilikuwaje au ikoaje na kuna nini kinachoendelea. Inakuwaje?
Fresh.
Tumekutana tena.
Yeah, kwa mara nyingine.
Nikikuita Mrs. Gucci nakosea?
Hapana.
Hapana.
Yeah.
Hivi nimeongea na hawa wawili, akasema ninapompata huyu nampata na huyu pia. Je, ninapompata na hawa wawili na wewe upo?
Yes. Mimi nipo.
Wewe upo.
Yeah.
Nafikiri urafiki wenu bado hujaisha mpaka sasa hivi.
Urafiki ukiisha labda ni hivi.
Labda ufe wewe. Wewe ndio ufe.
Yes, ndio urafiki unaisha.
Unaisha na wote wanavurugana au vipi?
Yaani mimi nikifa ndio urafiki wetu sote watatu umetoweka kwa sababu sipo tena.
Sio.
Yes.
Nafikiri tuwe kuongea tukapata story pia na sila sio mbaya tena tukikumbushia zamani. Ulivyoolewa, je, uliwaacha kwenye hali gani ama rafiki zako?
Kwanza nilivyoolewa walikuwa na huzuni sana. Lakini pia hivi sisi tumeonana, wewe mwenyewe unaona furaha iliyopo. So tukiwa sio wote watatu kunakuwa happy sana, so yes.
Kwa hiyo ni yani hakuna ambacho kimeharibika wewe kuolewa.
Yeah. Ni vile vile tu. Lakini kinaharibika tu ni ile kuonana kama kawaida. So unajua mtu akiolewa ile ukaribu sana ndio haitakuwa, lakini tuko close tu kama kawaida. Lakini ule ukaribu zaidi sana kama tulikuwa tunaongea masaa 7 inakuwa masaa 2 hivyo yani.
Kwa hiyo hivi huwa mnaonana baada ya miaka, baada ya miezi au baada ya siku?
Tunaona baada ya miezi niseme. Yeah, so unajua Marekani ubize nini. Kwa baadhi yao wakatumika, wako nasoma, lakini pia kazi ya kuimba ni kazi, so kuonana inakuwa ni hadimu sana, lakini pia vitu hapa Marekani vinaenda kwa muda na wakati pia.
Au sio?
Yeah.
Hivi unajisikiaje ukikutana na rafiki yako mpendwa?
Furaha mingi.
Ya mingi sana.
Tena, yani ya kupitiliza sana. Sana, yani sana. Ni
Siku alivyoondoka wewe ulijisikiaje?
Nijisikia furaha na tena nikajisikia huzuni kwa sababu
Huzuni. Ameondoka.
ameondoka. Ndio.
Lakini ameondoka hakuna ambacho kimeharibika.
Hakuna na hakiwezi kuharibika.
Au sio?
Fresh kama kawa.
Kama kawa. Na wewe siku ambayo umeolewa, wewe ulikuwa kwenye hali gani? Si ulipata kidogo ya ugonjwa?
Mimi niliteseka sana, niwe tu mkweli. Kwa sababu akili yangu kidogo kwa sababu sheme aliniacha sehemu yenye sikuwa nategemea. Ilikuwa tu puf, jamaa nataka olewa.
Ghafla tu.
Nilistuka kiukweli. Japokuwa ni jambo la heri, lakini ilinipa kale ka unyonge kidogo, natabakia na upweke. Japokuwa tulibakia si wawili, lakini tulikuwa naulizana maswali mara pili mara pili. Hii jamaa anatolewa bwana. Anatolewa, unaona eh? Hiyo ilikuwa hali kidogo ile like tushamzoea. Ya kiukweli nilijisikia furaha, lakini muda mwingine najisikia tena kahuzuni kadogo kwa sababu anatuacha. Hatutakuwa naye muda wote kwa sababu kipindi kwa nyumba tulikuwa tunapiga simu muda wote. Tunapiga. Tunapiga story. Jamaa anakia kunyumba twende sehemu fulani. Unapiga mnaenda. Lakini hivi yuko chini ya mamlaka ya mtu mwingine, so inabidi kwanza upite kule kwenye office alafu yeah, so ilikuwa hivyo, lakini ilikuwa furaha hivyo hivyo.
Hakuna tena. Ameanza safari, je, anayefuata ni nani?
Mtegemee yoyote, anaweza kuwa mimi, anaweza kuwa yeye.
Yeyote anaondoka.
Yeah.
Sasa ameondoka. Je, haikuwa surprise kwako kusema ameondoka?
Haikuwa surprise kwa sababu ni kitu ambacho hawakufanya eti vile vya kuibana. Walioana kwa heri, so familia mbili ziliriziana na wao wawili wakawa wamekubaliana kwamba tuoane, na maneno yakasemwa na mali tukapewa, so tukamleta, tulimleta. Ya kuolewa eti kwamba aliruka kudirisha, hapana, aliolewa vizuri, so tulilipokea vizuri kwa sababu hakutuambia eti oh jamaa mie Nitarendera au jamaa nishakuwa kwangu akutufanyia hiyo surprise ya hivyo. So ilikuwa habari tukaipokea, tukasubiri siku ifike, ilipofika tukamleta.
Au sio?
Yeah.
Wewe hili ni kundi la mtu tatu au kuna mtu mwingine amekosa hapa?
Yaani hivi tumeenea.
Mmeenea. Hivi kati yenu ndo mfanya fujo zaidi?
Fanya fujo.
Yeah, anasema huyu akifika
Uli mwana vaa nguo za mweupe. Huyu hapa.
Huyu ndiye hatari kabisa.
Yaani hatari sana.
Ni mfanya fujo tena ni mguruguru.
Yaani yeye tuseme fujo yake sio eti ya fujo, yaani anakuwa anapenda watu wakwe happy. Yaani anapenda mko baridi baridi hivi. Yaani anapenda ile watu wachekecheke. So niseme tu ni cha fujo ya.
Mpole zaidi. Huyu ndo mpole yani.
Ya anaga mambo mengi.
Anaga vitu vingi. Sasa wewe uko upande gani hapa?
Mimi niko kawaida.
Kwenye hakuna vitu vya kusirika kusirika.
Labda wao waseme, lakini mimi kwa upande wangu najua niko kawaida. Labda wao waseme, mimi nishasema vya hapo.
Hivi mpole ni nani hapa? Kwa sababu kule imeangukia kwako wewe unavyoona mpole ni nani?
Naweza nikasema kwenye hii kundi mpole tuseme ni mimi kiukweli.
Usijiangushe.
Kwa sababu wawili gizo naona hapo mimi siongea Kibembe sana. Unakuta muda wanaongea Kibembe kwa muda na kwa nawaangalia wako busy kabisa. Sasa mimi sina hata cha kujibia, no jibia. Sio kina jibia kwa sababu sizoei Kibembe yani. Sasa hao wawili Kibembe wakianza kuongea hapo Kibembe.
Unakuwa uelewi.
Sasa nakuwa pale kimya tunawaangalia. Akisema kwenye Kiswahili tunaenda kwa sababu mimi ni Mswahili vile. Ndiyo.
Leta uswazi.
Ndiyo.
Kwa nini wewe ni fanya fujo?
Mimi nafikiri wananionea kwa sababu mimi sikuwa mfanya fujo, ni vile tu sipendagi watu, tuko hivi tujikute tuko ka baridi baridi. Mimi napendaga mtu wa kucheka kwa sababu mimi nachekaga muda yani kama saa iko na dakika 60 mie sekanefu yote nakuwa niko nacheka.
Yote.
So yote.
Hautaki kununa.
Mimi sipendagi kununa kwa sababu yani tuseme ni sio umbile yangu ya kununa. Yeah, niko na mwanya ndio maana niko nacheka sana.
Hivi ushawahi kununa kabisa ukafunga sura yote?
Ukiniona nimenuna ina maana hapo yani nimefika mwisho, na nikinuna nalia yani. Yani ukiniona mimi nimelia ina maana hapo niko mwisho.
Au sio?
Yeah, lakini unikute kabisa ninanuna, hamna, hapana. Yeah.
Kwa nini mkikutana mnapenda kuongea Kibembe zaidi?
Sema tu Kiswahili tunajua, si kwamba hatujui. Tunajua, lakini sema tu ndo unajua tukisema Kibembe huwa tuna yani tunajisikia kama mwa hali hivi, lakini ndio hivi ndio tulizoea yani.
Sasa wewe anapokaa kimya nyinyi mnamwangalia mjali naye.
Inabidi ile kuongea ndo kuzoea.
Akuzoea.
Yeah.
Kwa sababu ni mpole.
Hapana.
Pole wapi? Ngosi ni wabembe sana.
Sasa hii kundi yenu kipindi bado wewe hujaolewa. Nafikiri kuna yale maneno ambao mnashare nyinyi kama nyinyi siri zenu. Kwa hiyo wewe ulivyokuwa ukichumiwa na Mr. Gucci uliwaambia hao wawili?
Lazima wajue.
Na je, unajua watu wao?
Yeah.
Unawajua?
Nakosaje kwanza kujua.
Na wao wanakujua?
Vizuri sana.
Kwa hiyo kama familia hapo hivi.
Yaani hapa ni familia.
Au si?
Familia kabisa.
Amko ule ushauri unasema jamaa wa boronga bana. Yeah.
Yaani kama si kwanza tulikuwa tukiona huyu achana na huyu sio, huyu sio. Huyu sio, tukiona tu hapana, hakuna mtu.
Hakuna mtu kabisa. So amesema kweli hiyo ni yale ambayo mlikuwa nayo kabisa.
Wala hadanganyi.
Na hivi alikuwa ndani ambayo alikuwa akiona hivi anakuwa ni teacher kabisa, anakuwa anaongea zaidi kati yenu. Lazima jamaa
Tuseme sie wote Swahili hivyo hivyo. Sie wote tulikuwa hivyo. Yaani tu ukijichanganya tu hivyo na haeleweki, haeleweki, eleweki ni pale pale hapa.
Hakuna lea.
Hapana.
Kwa hiyo kati yenu hakuna lewe kaka ugumu kasema hapana, mimi nitang'ang'ana na huyu huyu.
Kwa
Kwa mfano ulivyosema, mnasema huyu mtu wako hayuko sawa lakini wewe unampenda.
Hapana. Kwa sababu unajua picha ilikuwa afanya hivi, ikitumwa hivi mnamuona hayo, hakuna, ukisikia tu hakuna mtu hata ile nani ya kusema nampenda hauwezi kuwa nayo, kwa sababu kuchekwa yenye utachekwa lazima utasema hapa hapana.
Wewe mwenyewe unajisikia aibu. Wao uwe boss.
Iyo kabisa sema hapa, hata kama ulikuwa ushaanza fikiria fikiria, unabadilisha mawazo na simu unaacha kupokea.
Unabadilisha. Unaenda kwa mwingine.
Amna, utaenda kwa mwingine, utasubiri sasa.
Mwingine sasa kama watano wote mnasema hakuna hakuna hakuna. Utavumilia?
Yeah, kwa sababu sasa kama unajua mahusiano mazuri inakuwaga mkitu kama tuko kama mko warafiki hivi, ukituma picha ya mtu marafiki zako wakifurahia, kwa sababu wewe sasa ndio na maamuzi, wewe ndio na maamuzi. Lakini sasa unajua kuna ile acha tu nitume, niko na tamu wazi, acha kwanza nitume. Unaona, ukituma unaenda ona reaction ya bandugu yako gisi iko inakuwa tofauti. Hata kama yani hata kama mawazo ilikuwa ishaanza enda kule kidogo, inarudiaka yani.
Au si?
Hata zile nguvu za kusema kwamba mimi nitakala nani nishaanza mpenda, haipo.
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 Hakuna mwanaume ambaye alikuja kukutongoza wewe na akamtongoza nani pia?
Hayupo.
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 Una.
Labda iwe hatukujua labda, lakini sidhani kama kuna mwanaume ambaye anaweza kia kunitongoza au akie tu angali na kia kunani nikose kumwambia ani au nikose kumwambia Daro. Hayupo, kwa sababu hata tu uko naongea, hata kuko ungeongea na nani utamwambia naongea na huyu hapa. Ya haiwezi, ataelewa, hata akimjia yeye naye ataelewa. Mbona ulikuwa unaongea na jamaa huyu, why mie tena kui haja kuwepo huyo mwanaume.
Hilo jina la jamaa litoka wapi?
Hiyo jamaa hivi ilitoka wapi?
Hiyo jamaa ni ile tu, si unajua watu wakipendana sana. Kumuita jina, acha tu nimheshimishe na so hiyo jamaa ikakuwa sana. Yaani jamaa ni mtu wa karibu sana, yaani mtu umpendaye. Ndio kisi tunamaanisha si. Yeah, ndio maana tukaweka hiyo jamaa.
Hiyo jamaa. Yeah.
Kwa siku moja akavaa nguo ambayo haimpendezi yani. Si lazima mtamshauria, mtamwambia hapo mimi.
Yaani hapo hapo tena. Vua bwana, hiyo haina sawa hapo hapo yani.
Na
Yaani hapo hapo.
Na nafuu.
yeah.
Na anavua.
Yeah.
Yeah.
Hata tupa.
Hapa.
Hapana, yani hivyo utajua hii nguo siku nilivalaka bajamaa balinisemaga siwezi vaa. Na utaivala.
Hata
Na hakuna kabisa.
Hakuna ya.
yeah, kama ni kupana tapana.
Yeah.
Sawa. Kipindi aliolewa, nyie hakuna tabia mlisemaga hii tunaomba achane nayo kwa sababu ushaolewa.
Huyu ilikuwepo.
Huyo. Ilikuwepo.
Kwa sababu huyu msie huyu anakuwa kana kasirika kasirika sana.
Haraka.
Yaani haraka unakuta tu yani hata ni kitu ka kawaida. Nisha sipendi, nachukia.
Nishasirika.
Nishasirika. Unaona? Na unakuta nasirika kweli. Si wako kahali tulimshauri akapunguza, japokuwa mtu anakuwa anasirika lakini sio kwa kila kitu. Oya.
Sasa alivyoshauriwa na pia alivyoolewa, mkakaa nyi wawili, hamkuwa mnafikiria tutaishije bila jamaa hapa?
Kiukweli ilitupatia kwanza ugumu kidogo kwa sababu tulikuwa tushazoea tukikuwa kucall tuko sisi wote watatu. Ya unakuta tunaongea si tulikuwa tushaanza ongea 30 minutes. Na sisi watu tulikuwa tunaongea masaa 7.
Masaa 7 mnaongea.
Yeah, tunalala kusimu kabisa ukweli.
Ukweli kabisa, yaani ukweli.
Yeah.
Kwenye group au vipi?
Kwenye group si watatu.
Kwenye group unakuta tunaongea masaa 8.
Yeah.
How?
Sasa huko huko hayo masaa 8 bado hujaolewa na Mr. Gucci. Sasa Mr. Gucci akipiga simu sasa ipokelewi hapo.
Alikuwa ya kwa mahusiano.
Alikuwa
Alitukataa huyu kipindi aliingia mahusiano.
alijikata.
Yeah.
Kwa nini?
Shemeji anapiga.
Mapema.
Sasa hiyo ikuleta kidogo kama kaupweke nini kamoja kaja.
Tulizoea kwa sababu si wote tulijua kuna muda na mimi nitaingia kwenye mahusiano, nitakuwa nawaacha hivyo. Lakini kizuri tulikuwa tunaelewa shemu anapiga, wanaenda wanaongea, wakimaliza unakuta tena anaturudia.
Tena narudia.
Ya hivyo.
Sasa Shema unasema Shema anapiga. Wewe vipi? Wewe unakaa naye tu au na yeye apigi simu?
Mimi akipiga na mimi kipindi hicho nilikuwa siko kwenye mahusiano. Oh yeah.
Alafu nani huko bi mdogo?
Sie wote.
Ni yote ilikuwa bado.
Yeah.
Kwa mnakuwa mnaamua tuingie au tukae hivi hivi?
Mamu, nafikiri muda ulikuwa hujaenea.
Bado.
Yes.
Yeah.
Hakuna kiongozi kati yenu kwenye urafiki wenu.
Sote ni viongozi.
Hakuna, si wote ni viongozi. Hakuna kuendesha mwenzako.
Hakuna.
Hakuna mtu akuleta wenzake desordre.
Ukifanya kibaya tunakuambilia hapo hapo.
Hapo hapo.
Hapo hapo.
Yeah.
Yaani hakuna mambo ya kuficha.
Kama ni ngumi zipigwe.
Ukisirika utakasirika, unarudia.
Hakuna sasa ya ngumi.
Hakuna.
Lakini ukifanya kosa utaambiwa hapo hapo unasirika yeye tena utajileta. Hakuna ku left group.
Ambaye atakuja kumvamia ani anamripoti anasema bana kuna mtu ananisumbua, mtamvamia.
Sie bote.
Kama anakuja kwa njia mbaya, kwa kupiga, tutampiga.
Yeah. Kupiga. Zinatoka.
Yeah.
Na hiyo zinatoka huko.
Mapema bila
Kwa sababu sie kama kuko kesi, yani hata tuyajua hiyo kesi, ani ndio iko makosa.
Mm. Mm.
Lazima sie tuingie kwanza.
Tushaingia hiyo.
Kwanza kama chanzo ni yeye.
Tujue, yani tushaingia kwanza.
Tushaingia, tushaingia kwanza.
Baadaye sasa jamaa ndio alikuwa nakosa, wewe ndio ulikuwa nakosa.
Ndio tunapo, lakini tunaingia kwanza.
Lakini ndio
Au si?
Yeah.
Kwa unajua kuna zile hali ambazo mkienda sehemu kuna yule anapendaga mi bila kula huko siendi kokote. Au bila kula hapa lazima mnunue kitu cha kukula.
Si unamwona kwa kula.
Kwa hiyo anapenda kula.
Kama yuko asikia njala, hamwezi kumshika hapa.
Yaani atakuwa vingine vingine yani.
Kwa nini uko hivyo? Au ni vile tu wewe na msosi kwanza mwingine baadaye, kula kwanza.
ni hali yangu.
Ni hali yako.
Nikisikia njaa inabidi nikule.
Mm.
Si unaona hivi niko kula.
Nafikiri leo umekuja kutembelea nyumbani kwako. Kwanza umejisikiaje?
Kwanza tu niseme shukrani sana, lakini pia nimefurahi binafsi. Unajua nilikuwa niko upweke mara na mtoto wangu, mara na mume wangu, so sipati ile support ya watu kuja kuniona, lakini pia nimewaona leo, nilishukuru sana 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 sana.
Mm.
Mwenyezi Mungu awabariki. Yes, na hii ndio upendo na urafiki bora.
Au sio?
Yeah.
Ulivyokuja kumtembelea na umejisikiaje?
Mie nilisikia furaha sana kwa sababu mi naishi hapa.
Au unaishi hapa?
Hapa so lakini toka olewe hivi ndo namuona.
Unaishi hapa?
So yeah, naishi hapa hivi.
Hapa?
Hii state yani
East
Hii
sure.
Luvo,
ya hapa hapa
Yeah.
sio hapa.
Luvo. Yeah.
Ah.
Hapa Luvo, sorry.
Mm.
So lakini toka olewe hivi ndo namuona. Ni miezi mingapi? Tisa ishapita ya.
Ishapita.
Ndo kumuona, so najisikia furaha sana. Yaani sana kwa sababu nilikuwa nishamisi. Lakini ile tu nilikuwa nasema hapana, sasa hivi sitaenda kumuona sasa hivi. Lakini kwa sababu Mungu alitupa neema leo tukaja tukamuona, so nafurahi sana. Alafu tena tunamkuta yuko mwenyewe au wako wawili, tunamkuta na mtu wa tatu.
Mm.
So asha kuwa mama, so ni jambo la heri sana, nafurahi sana kuwaona wote.
Sio mama fulani. Mm.
Yeah.
Kishakuwa mama wewe ni kula tu. Ufikiri lolote.
Kawaida.
Kwanza ulijisikiaje tena kukutana kwa mara nyingine na rafiki yako?
Furaha sana isiyo ya kawaida.
Mapokezi mazuri.
Tena sana tunamshukuru kama gisi uliona tukakula hapa.
Pizza kama zote. Mm.
Tunamshukuru Mungu kwa kukutana tena leo. Yaani nimefurahi sana tena sana tena sana kwa sababu mimi niko naishi zangu Indianapolis.
Mm.
Hadi kufika hapa Mungu pia alisaidia kutembea barabarani, kuna vitu vingi lakini Mungu akasaidia tukafika hapa salama, tukamkuta na mtoto wetu pale kwa jina anaitwa Jafet Junior, huyu ni mama Junior.
Yeah.
Kwa hiyo tumeshukuru sana na tumefurahi sana. Kiupande wangu nimefurahi sana tena sana sana zaidi ya sana. Ndio.
Nafikiri ningetaka kidogo niulizeni hili swali pia la japo kidogo ishapita. Hivi Ara Sangu alikuwa nani kwa upande wako?
Ara Sango alikuwa ni mwalimu wangu. Tuseme alikuwa mwalimu wangu wa kwaya, tena alikuwa mwalimu wangu wa bendi.
Mm.
So alafu tena ni mtu ambaye yani tuseme tulikuwa na ukaribu naye sana. So anafika nyumbani, yani alikuwa kama, yani alikuwa ashakuwa kaka kwangu kwa sababu familia, yani familia yangu yani ilikuwa ishamchukulia Ara kama yani sana, yani mtu wa karibu sana, yani hivyo.
Familia yenu. Mshamsogeza.
Yeah, ilikuwa inafika muda babangu, yani haiwezi pita siku mbili hata siku hakuulizia Ara kama yuko hai. So ni mtu alikuwa ashakuwa karibu sana sana kwetu.
Siku uliyopata taarifa mara ya kwanza kama hatuko naye tena, ulijisikia na ulikuwa uko sehemu gani kwanza hiyo taarifa inakukuta?
Mimi nilikuwa nimelala, so nikawa nimepigiwa simu, sijui yeye ndo alinipigia simu kwa sababu ya Sunday yake, ilikuwa Sunday ndo tunatoka hapa kwake.
Jamaa. Mm.
So nikaenda nyumbani, nikaenda kulala. Asubuhi ilikuwa kama mida ya saa 6, akawa amenipigia simu kwamba mwalimu Ara Sango amefariki.
Ya, kwa sababu nilikuwa sitegemei simu yake hiyo siku kwa sababu ni muya. So but nifaa kuona simu yake nilistuka kiukweli kwa sababu sikuwa nategemea kama atanipigia simu hiyo siku asubuhi. So akanipigia simu kwamba mwalimu amefariki, kiukweli nilistuka sana. Yaani sana, na nilikuwa siamini. Nilikuwa siamini, lakini baadaye nilivyoona tu watu wanaendelea kuposti, nikasema oh, kumbe mwalimu hivi kweli ametuacha. So kiukweli niliumia ya sana.
Uwepo wako pia Ara zangu.
Kwanza hiyo taarifa nilipokea nilikuwa bado nafika fika hapa, sianeza hata siku mbili nafikiri. So hiyo taarifa nilipata, sijui kama ilikuwa saa ngapi, lakini kuna mtu alimpigia mume wangu simu. Akasema kwamba kuna taarifa nimepata kwamba kondi wenu, maana tena alikuwa rafiki yake mume wangu, ametuacha. Hiyo taarifa ni kweli au aje? Nikasema anasemaje? Mbona Arasangu tu hiyo wiki wiki inapita hapo tulikuwa naye na alikuwa haumwi. Nikasema hapana, cha kwanza niulizie. Nikampigia jamaa hapa, kumbe naye alikuwa hajui taarifa. Nikamuulizia hii taarifa ambayo tunasikia ya mwalimu kutuacha ni kweli? Akasema mbona hivi, mbona na mimi siamini, ndio kusikia kwako mpaka stuka. So siku hiyo niliumiaga sana na nilikuwa siamini kusema kweli. Lakini pia nifanyaga kusikia hivyo nikapatwa na huzuni mkubwa sana. Yes.
Na Ara zangu pia alikuwa mwalimu wako pia.
Yeah, alikuwa mwalimu wangu wa kwaya.
Na wewe pia alikuwa ni mwalimu?
Naweza nikasema alikuwa mwalimu kupitia wao. Kwa sababu nilimjua kupitia wao. Ndio.
Kwa na wewe taarifa walikupigia wao ulikuwa ushajua?
Walinipigia, alituma voice. Jamaa Gloria ndo alinitumia voice. Eti mwalimu amekufa. Ilikuwa hivyo. Sikuamini na mimi.
Kwa urafiki wenu amkuja kuanza tuishi pamoja, tuchukue nyumba yetu tuishi pamoja.
Tulikuwa tunatamani iwe hivyo, lakini tukaona tuko na mafamilia, hawawezi wakasapoti, lakini pia tuko wanawake, one day tutaolewa. So tukaona tusifanye hivyo, lakini ilikuwa ni tulikuwa tunapenda hivyo, maana tukikutana tulikuwa tunatamani tu tunaishi pamoja, tulale sehemu moja, lakini hiyo vipengele viwili, tuko wanawake, lakini pia mafamilia hawezi wakasapoti, lakini pia huko Marekani hivyo makazi nini na nini, so vya hivyo.
Hivi ni kipi kina mnazingatia kuimarisha urafiki wenu uwe imara?
Uwe imara. Kwanza kusikilizana, usikie mwenzako anasema nini au mpaka aseme hii kitu ina alilenga nini zaidi sana. Kitu cha pili, sisi haturuhusu makwazo yatokee katikati yetu, kwa sababu makwazo yakitokea ndio mwanzo wa urafiki kuvunjika. So na pia haturuhusu kama kutetana katikati yetu, hakukuwagi. Ya, kwa sababu ile uchonganishi ikianzaga ile fulani wewe ndio ulisema hivi, fulani wewe ndio ulisema hivi. Hapo kidogo fujo ndio inaanzaga, unakuta urafiki unatengana. Au kama unasikia kitu kuhusu mwingine, sisi gisi tunakuwaga, utamfuata, jamani, nisikia ulisema hivi, ni kweli? Oh yeah. Kama ni kweli atasema ni kweli, kama ni hapana ni hapana. Yaani sisi hatuwekagi ile hasira mbele eti kwamba ulifanya hivi sipendi na sipendi mazoea nini na nini, tukue tunaongea tu whatever sijui na nini, lakini sipendi ule ukaribu wa sana sana haikuwagi kwetu. So lakini tunakaaga chini tunatengeneza, na sidhani kama kuna siku tushaga kufika kwenye hiyo hatua. Sisi tunabebanaga, na ukisikia tunabebana utafikiria labda hawatasema tena, lakini dakika chache tunarudia tunakuwa sawa, tunacheka kama kawaida.
Tena dakika chache tunakuwa sawa. Yeah.
So iko hivyo kwetu.
Ukipata shida wewe ulikuwa unajifeel kushare na marafiki zako?
Ndio.
Unafikiria so watanicheka hawa.
Hapana. Ni rafiki yangu na tuseme ni ndugu, si ni ndugu. Za yani tuache kwa urafiki, tuko ndugu. Kwa hiyo kila kitu kinaweza kuwa niko na shida ndawaambia. Hata iko shida ya hai ya kusema eti au nikiwaambia hao batacheka au watafanya nini. Bakicheka batacheka, lakini tutasaidiana. Kucheka ni kawaida.
Urafiki wenu ulikuwa ukishia tu kwenye simu au hamkuwa mnajulikana nyumbani?
Kunyumba tena.
Yaani kila mtu hapa manyumbani kwao wanafahamiana.
Tuendelee, yeah.
Yes. Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Yeah.
Ya kila mtu hapa nyumbani kwa kila mtu anamfahamu.
Msaidie, ningeomba msaidie.
Niseme kwamba mimi kwetu wanajua kama Rosa ni rafiki yangu, kwao wanajua kama ni rafiki yetu. Yaani tuseme familia zetu zinafahamiana, tuseme kiujumla. Yeah.
Au si.
Yeah, zinafahamiana, so sisi tushakuwa kama ndugu.
Yeah, kama ndugu.
Yeah, tushakuwa kama ndugu kiukweli kwa sababu familia zetu kidogo zishakuwa na yani washajua hawa ni marafiki. Yeah.
Mtaendelea tu hivyo rafiki yenu mbeleni, hakuna utengano kabisa.
Twende wapi? Tutengane kwa nini?
Mpaka kifo kabisa.
Yani sidhani kama tunaweza tukatengana kwa sababu ingekuwa kutengana labda tungemtenga yeye tu kuolewa tunamtenga.
Yeah.
Yeah.
Lakini kwa sababu urafiki wetu sisi hauko hivyo, sidhani kama utaishi. Yeah, sidhani. Na Mungu akisaidia mtoto wangu akikia mtoto wake tu hapa wasongani bi.
Mtoto wangu atakiwa mtoto wako.
Unaona? Na undugu hivyo unaendelea, so sisi sidhani kama urafiki wetu unaweza ukaisha hivyo kwa sababu tuko marafiki.
Yeah.
Yaani urafiki wetu sie ni Mungu tu ndo alifanyaga hivi. Kwa sababu yeah, kukutana kwetu sisi wawili na huyu mtu yaani hatuelewagi ilikuwa.
Unamshukuru.
Yaani hatujuagi ilikuwaga aje.
Yaani hatujuaki yani.
Yaani unajaribu kutafakari lakini hujui.
Yeah, yaani hatujui kama tulianzaga wapi.
Yaani nishaka waza hatujui.
Hatujui. Tulijikutaga tu.
Na hamtaki kujua.
Imagine huyu alikuwa kukade.
Yaani ndio maana tuseme ni Mungu.
Alikuwa mtu wa kukade. Mimi kuere yeye kuwe fetro.
Huyu wali tulikuwa, huyu alikuwa msepake, mie msepake,
Msipake
Huyu Ebeneza.
Ebeneza.
Ebeneza. Tunaimba kwaya moya, lakini tulikuwa tuna ule karibu sana sana. Ilikuwa hivyo tunakutana tunapiga story basi. Lakini kufika huku
Na mjui kilichounganisha ni nini?
hatujui. Hatujui yani.
Na wewe hujui.
Hivi unakumbuka?
Nini yani? Sikumbuki yani. Na sikumbuki hata si, yani sikumbuki kama tulikuta.
Lakini
Tuseme ni Mungu tu alitaka ya hivyo.
yeah, aliwaleta tu ghafla.
Mungu alitaka tukutane. Tuseme Mungu ya, siwezi sema ingine neno tofauti ya kusema Mungu alitaka tu tuwe pamoja.
Yeah.
Kwa sababu siwezi kumbuka tukutana wapi, tukafanya nini, hadi sielewi.
Yeah. Kwa hiyo naweza nikasema hamjutii kujuana.
Hata kidogo.
Hatujutii.
Hamjutii.
Yeah.
Basi ameolewa hapa ni Mr. Gucci. Hivi una neno la kuwashauri lolote?
Yaani wao mimi sijaingia kwenye ndoa na sijui kwenye ndoa kuna nini, lakini ule upendo wao ule usiishe. Wazidi kupendana, wavumiliane kwa yale madhaifu, kwa sababu kila mtu ana madhaifu yake, mpaka wafike kuanza kuzaa mtoto hivyo. So kila mtu ashaelewa madhaifu ya mwenzake na mazuri ya mwenzake anaelewa. So niombe tu pale ambapo Shemi anaweza akakosea, wanakaa chini wanatengeneza, wanaombana msamaha, yanaisha. Na yeye naye akikosea, Shemi anagundua kabisa hapa nimekosea, wanaombana msamaha, wanatengeneza, yanaisha. Kwa sababu changamoto zipo kwenye ndoa, tunazisikiaga japokuwa hatujaingia, lakini tunazisikiaga. Lakini wazidi tu kuvumiliana kwa sababu walipendana, na wasiache kupendana kwa sababu washazaa. Wapendane tu ya ile sheri sheri.
Nyingi hatujaingia kwenye ndoa, lakini Mungu kwanza kwa kila kitu.
Yeah.
Kwa sababu jaribu ni nyingi. Pia wawe naomba sana Mungu kwenye ndoa yao. Hayo tu, sina mengi.
Na wewe basi washauri marafiki zako wawili kwa urafiki wenu.
Kuhusiana na nini?
Lolote.
Kwanza naweza nikawashauria tu wazidi kupendana ama tuzidi kupendana. Maana upendo ndio nguzo tulikuja napewa na Mungu. So upendo ni kitu muhimu sana maishani. Ya, lakini pia tuwe tunasaidiana kwa shida na raha. Maana tuko wanadamu, lolote linaweza likatokea, fulani akapata majonzi fulani, tukaenda kumfariji. Lakini pia wakati wa furaha kama hivi walikuja kuniona. So ni vizuri sana, ndio jambo ambalo naweza nikawaagiza. Lakini pia ni wanawake na wajaolewa, na nilisikia swali uliwaulizia kuhusiana na ndoa. Hawawezi wakafahamu kwa sababu hawajawahi kuishi kwenye ndoa, lakini wanasikiaga tu ndoa inakuwa hivi, inakuwa hivi. So mimi Nishakuwa na experience kidogo ya ndoa japokuwa sijakaa miaka na miaka. Nafikiri na wao pia ipo siku wataolewa, wataenda kujionea. Lakini pia naweza nikawaambia ni wanawake wataolewa. Ndoa kuna changamoto nyingi sana. Kama gisi watu wengi wanasemaga eti kwamba ndoa kuna changamoto nyingi. Niko nawaambia kwa sababu nao one day wataolewa, ni wanawake. Hakuna mtu ataishigi kwao miaka na miaka, hapana. So ndoa ni ya mzuri kama unapata mtu unapendana naye. Cha kuwashauria tu wakitaka kuolewa wasivamie. Kwanza watafute wanaume ambao wanawapenda, lakini pia nao pia wapenda wao wanaume. So wakikuwa hivyo wataishi vizuri japokuwa zile changamoto hazikosaki. So ndo tu naweza nikawashauria hicho.
Au sio?
Yeah.
Lakini unakuwa unawaibia kidogo kidogo, unasema kwenye ndoa kuna hili na hili na hili na hili na hili.
Yeah, kwenye ndoa kuna mambo mengi sana. Imagine mtu na kaka yake au mtu na ndugu yake wanakwaruzana, kisha mtu ambaye sio damu yako, mtu unaenda kuishi naye. Wanasemaga chupa ambazo ziko sehemu mbili hazikosaki kugongana.
Kugongana.
So na watu ambao kunaishi pamoja lazima zile changamoto na zile vurugo hazikosaki. So cha muhimu tu ni kuvumilia, lakini pia ni kumuomba Mungu, yani kwenye ndoa zao wawe wanashirikisha Mungu zaidi sana, kwa sababu wao pia ni Wakristo. So wakikuwa wanaweka Mungu mbele, kila kitu kitakuwa sawa. Mungu atawapasha ile moyo wa uvumilivu na unyenyekevu.
Au sio?
Yeah.
Sijui kama kuna lingine kwa rafiki yote nataka kuongea.
Hakuna, tunashukuru tu kwa muda wako na pia tunashukuru kwa muda wake. So hilo tu ndo ambalo tunaweza tukasema. Mungu ambariki sana.
Kabla tujafunga, nafikiri kuna kundi wanaimba. Kwa nini wewe kwa mwaka uingie?
Kwanza mimi ni support wao mkubwa sana.
Namba 1.
Yeah. Walitakaka wafanye hivyo, mimi nikawasupport. Mnaweza, why msianzishe? Ingekuwa eti na mimi naweza kama wao, ningejiungaka nao. Lakini mimi yes, kwa vitu vingi like ni hata kama nilikuwa sijakuwa mama, walivianzisha nilikuwa bado kwetu.
Chukua vitu vingi. Chukua mama.
So wao wana uzoefu mkubwa sana, nikawaambia wanaweza, acha waingie kwa sababu naweza nikasema tu wao wanaweza, lakini pia ni kitu ambacho kilikuwa cha ndoto yao, so hivi wanaendelea kutimiza ndoto.
Au sio?
Yeah.
Ya, nadhani ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ni mengi ambayo nimekwenda kuyafahamu na wewe pia. Shukrani kwa time yako na ya mtu tatu hii kwa urafiki wao. Ila hatutaishia hapa kwa sababu ni marafiki, tutazidi kuwafuatilia tu tujue kipi kinachoendelea, na siku nyingine tunaweza tukapata time tukakaa tukaongelea. So nisiwe na maneno mengi kama shetani. Naitwa Zedoni, niseme chao, tukutane kwenye video nyingine.
Kaka Jambazi.